Sana mtazamaji wa LOLEZA TV, mimi ni mwalimu wako Clemence Mwandambo, mtaalamu wa mambo ya mahusiano, uchumba na ndoa. Leo nimekuja na mada mpya na nzuri sana. Lakini kabla sijaendelea na mada yangu, ningekuomba usubscribe LOLEZA TV, au pembeni pameandikwa subscribe, bonyeza hapo na ikaanza bonyeza na kengele upate semina zetu na mafundisho yetu mara kwa mara. Mada ya leo inahusu vijana au wanaume walioathirika na punyeto, yani ambao wamekwisha athirika. Unajua punyeto ni ngono za hewani ambazo mtu huzifanya hewani, na watu wa namna hii wanakuwa hawajazoea wanawake. Kule kutokuzoea mwanamke kunasababisha ashindwe kabisa kufanya tendo la ngono au afanye kwa hali ya udhaifu sana. Na kinachosababisha sio ule mwili wake, kinachosababisha ni ubongo wake. Ni kwamba ubongo wake unakuwa umeshaathirika, anakuwa na hali ya uoga, anakuwa ni mtu mwenye hofu, anakuwa ni mtu mwenye mashaka. Sasa basi, ushauri wangu, aina gani ya mwanamke ambaye anamfaa mwanaume ambaye tayari amekwisha athirika na punyeto, au tunasema kwa Kiingereza masturbation? Aina gani ya mwanaume ama aina gani ya mwanamke anayemfaa mwanaume namna hii? Ningependa kusema kwamba mtu aliyeathirika na punyeto, mwanamke anayekufaa ni mwanamke ambaye ni rafiki yako. Naomba nielewe vizuri. Ni mwanamke ambaye ni rafiki yako. Yaani awe rafiki, yani mtu wa karibu. Nje ya kwamba si ni mpenzi wako, awe rafiki yako. Mtu ambaye mkikaa mnapiga story, mkikaa mnaelewana, mnasindikizana. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu urafiki una tabia kuondoa hofu. Na watu wa punyeto ni watu wenye hofu, ni watu wenye mashaka. Unajua tendo la ndoa liko kwenye ubongo, haliko kwenye maumbile huku chini. Liko kwenye ubongo. Ubongo ukishasema no na huku chini kunasema no. Ubongo ukisema yes na huku chini kunasema yes. Sasa kinachotakiwa uwe na mwanamke ambaye ni rafiki yako. Rafiki ana tabia moja, kuondoa hofu, kuondoa mashaka. Kwa hiyo jenga kwanza urafiki na mwanamke. Urafiki wenu ndio uzae ngono, sio ngono izae urafiki. Si kama mnanielewa vizuri? Yaani ule ukaribu wenu, ukaribu wenu, ukaribu wenu ule mnapozidi kuwa karibu ndio kuzae tendo hilo. Sio tendo hilo ndio lizae ukaribu wenu. Kwa hiyo jenga kwanza urafiki, jenga kwanza undugu. Utauona mwili ukisisimka juu ya rafiki yako huyu. Utaona mwili wako ukinyenyuka juu ya rafiki yako huyu. Na matokeo yake hilo tendo utalitenda vizuri. Vizuri sana. Utalimudu vizuri kwa sababu unafanya na rafiki yako ambaye anatabasamu kwako, unatabasamu kwake. Yaani ni kama wana ndugu fulani hivi. Tofauti na pale ambapo unapoondoka unasema twende geto, akili inakwambia naenda kufanya hili tendo. Na mwanamke akili inamwambia anaenda kufanya hili tendo. Matokeo yake, kwa sababu unaliwazia hilo tendo, uume wako hautasimama. Utajenga hofu katika hilo tendo. Lakini mnapotoka mnaenda geto kama marafiki ambaye mnaweza mkaongea na mkaondoka bila tendo, basi uwezekano wa tendo kufanyika ni mkubwa zaidi katika situation ya namna hiyo. Kwa hiyo ndio wazo langu ambalo nakufundisha siku ya leo kama mtaalamu wa saikolojia, mtaalamu wa masuala ya uchumba, mahusiano na ndoa. Kwa hata kama ni mke ndani ya ndoa pia, ndani ya ndoa umeolewa na mwanaume ambaye ana tatizo la namna hii, usipende kumlalamikia lalamikia. Kila unapomlalamikia unazidi kumtia hofu. Kila unapozungumzia hilo swala unazidi kumtia hofu.
Jenga naye urafiki. Ukijenga naye urafiki, mwanaume wa namna hii atafanikiwa tu. Kwa hiyo kinachofanikisha mtu mwenye hofu ni kuondoa hofu, na kuondoa hofu kunatengenezwa na urafiki, undugu. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi ni mtaalamu wako Clemence Mwandambo, mtaalamu wa uhusiano, uchumba na ndoa. Usiache kusubscribe LOLEZA TV na ukaribisha sana, na nitaendelea kutoa mafundisho ya namna hii ili aweze kuwasaidia vijana na wanaume pamoja na wanawake. Asante sana, karibu.